Umauti. Kifo cha Padri Peter Kunambi kimekuwa cha ghafla mno. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 3 2026 alfajiri alikutwa amefariki chumbani kwake, muda ambao waamini wa parokia hii ya Ngerengere walikuwa wanamsubiri kwa maadhimisho ya misa takatifu. Ilibainika kwamba alikuwa anasumbuliwa na tatizo la moyo kwa muda mrefu. Shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa maisha ya Padre Peter Alphonse Kunambi. Shukrani kwa wanaparokia Mtakatifu Kamili Ngerengere hapa tulipo alipohudumu, ndugu, jamaa na marafiki wote pamoja na madaktari na manesi wa hospitali ya Msoga iliyopo wilaya ya Chalinze. Shukrani pia ziwafikie wote mliokusanyika hapa ili kumsindikizwa mpendwa wetu. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Sasa tusimame tuendelee kumwombea mpendwa wetu ambaye Mungu amependa kumuita kwake na amekamilisha safari yake hapa duniani. Nasi tuzidi kumwombea pale ambapo alikosa kama mwanadamu, basi Mwenyezi Mungu apate kumsamehe.
Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya 12 aya 35 hadi 40. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amina waambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Neno la Bwana.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nipende kuwapa pole kwanza mapadi wa dekania hii, lakini pia mapadi wote, na kwa namna pekee wanaparokia hii, ndugu jamaa na marafiki, poleni sana katika msiba huu wa baba yetu.
Ndugu zangu, hakuna mtu au mwanadamu anaweza kulielewa kwa 100% fumbo hili ambalo Mungu daima analiweka mbele yetu kila wakati, na hakuna anaweza kusema kwamba amelielewa na amelizoea fumbo hili la kifo. Daima linatuacha njia panda, daima linatuacha katika huzuni. Ayubu katika maumivu na mateso yake alianza kukumbuka hata siku yake ya kuzaliwa, akawa na tafakari nyingi katika mateso yake. Tukumbuke wazi kwamba Ayubu ilifika wakati alibaki peke yake, na kusema, laiti maneno yangu yangeandikwa kwa kalamu ya risasi, na ili kila mmoja yasome, na tunapoyasoma yanaonyesha wazi alikuwa katika hali ya uchungu mwingi, hali ya maumivu, lakini katika hali hiyo aliendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ayubu anatufundisha hata katika mateso na maumivu makali tumtegemee Mwenyezi Mungu. Baba yetu Peter Kunambi alikuwa sio mtu mwongeaji kwa watu kutaka kujua anaumwa au la. Daima alionyesha ushupavu wake, hata pale alipokuwa dhaifu, mnapomwona unamwambia Faza, uko sawa, anakuambia mimi niko vizuri zaidi. Alikuwa anavumilia mateso yake. Alikuwa hataki kuacha kazi ya Mwenyezi Mungu. Hata dakika ya mwisho alitoka kuwahudumieni. Ndugu zangu wapendwa, baba yetu huyu anatuachia neno kama jinsi Ayubu alivyotuachia. Katika mateso yake hatuwezi kusema sana, kwa sababu maisha yake alikuwa ameyafunika na kazi zake na kuonekana kwake kama mtu shupavu, mtu anayetekeleza kazi zake. Daima tumkumbuke katika hilo. Ndugu zangu wapendwa, katika Injili tunasikia habari hii. Daima tuwe watu wa matumaini, daima tumkimbilie Mungu, tudumu katika upendo wake. Kifo kina namna mbili. Sisi sote ni wahanga kwa kupitia kifo kama baba yetu aliyepitia hapa sasa. Lakini kuna kimoja ambacho ni wewe unataka cha kwenda kwa yule muovu au kwenda mbinguni. Tukikumbuka habari ile ya Lazaro na tajiri mmoja, tunaambiwa anakufa na mwingine anafanyaje? Anahamishwa ulimwengu huu, na tunamuona kifuani kwa Baba Ibrahimu. Kifo hicho ambacho nakizungumzia ni kupotea mwili na roho zetu. Kamwe tusikubali kupoteza roho zetu. Daima tuwatendee wenzetu yaliyo mema. Daima tudumu katika upendo. Daima tuishi na kujiweka tayari kila wakati, tukimtumaini Mwenyezi Mungu atatuokoa. Baba huyu kila wakati aliamka na kuwahudumia watu, hata katika maumivu na mateso makali. Aliendelea kuwapa watu faraja, akajisahau yeye. Na hata pale watu walipomwona kwamba Ana maumivu, bado aliendelea kumtumaini Mwenyezi Mungu hata umauti unapomkuta katika hali tete aliyokuwa akihangaika. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie katika maisha yetu kila wakati tujiweke tayari kukutana na Mwenyezi Mungu. Tujiweke tayari kukutana na kifo ambacho sisi wote tutapitia. Haijalishi ni mabaya kiasi gani tumetenda au tumewatendea wenzetu, lakini pale tunapomtumaini Mungu na kukaa na wenzetu ilivyo vyema, hakika tutasamehewa. Ndugu zangu wapendwa, mnapokuwa katika maumivu ya kuondokewa na baba yenu aliyekuwa akiwahudumia, lililo kubwa si maumivu ya kulia, bali maumivu ya matumaini, tukimwombea ili pale ambapo alikosa kama mwanadamu, Mwenyezi Mungu abariki kazi zake zikamfikisha katika makao ya milele. Aliwahudumieni kwa upendo, alisema nanyi kwa upendo, alijitoa kikamilifu, akaishi upande wake. Tumesikia katika parokia mbalimbali ambazo amezifanya kazi za Mwenyezi Mungu. Hayo yote huko hakupita bure, alivuna matunda na matunda hayo yakampambe katika kufikia uzima wa milele. Tumwombe basi Mwenyezi Mungu jioni hii ya leo tutakapokesha naye hapa ambapo Mungu amependa amuite katika mazingira haya, sala zenu na adhimisho la misa hii takatifu zikamfanye anukie harufu tamu ya ubani ya kufika katika makao ya milele. Tumsifu Yesu Kristo.